Leo tuko katika kitabu cha Isaya tena siku ya Alhamisi tarehe 19 mwaka wa mwezi wa Septemba 2019. Tuko katika Isaya mlango ule wa 63. Kama tulivyosema Isaya jumla ya milango 66, kwa hiyo bado milango mitatu tutakuwa tunamaliza, na wiki ijayo tutajua ni kitabu gani tutaanza sasa kujiandaa kwa ajili ya hicho. Nacho kitabidi kiwe cha Agano la Kale. Agano la Kale na vitabu vingi sana, na vitabu 39 dhidi ya vitabu 27. Kwa hiyo kila Jumapili tuna kitabu cha Agano Jipya, basi itabidi tuwe na kitabu cha Agano la Kale kila Alhamisi. Isaya 63 ni inahusu kwa ufupi sana, inahusu ghadhabu ya Mungu. Sio vitu vizuri sana. Actually sio ghadhabu peke yake, ni ghadhabu pamoja na wema wa Mungu kwa pamoja. Ila mistari mingi itakuwa inagusagusa sana ghadhabu. Na ni ghadhabu hasa ya nyakati za mwisho. Kila mtu anajua kwamba hii dunia ina mwisho wake wakati fulani. Inawezekana tunatofautiana kiwango cha kuamini hivyo na kuhisi kwamba labda ipo lakini haujui ni lini lini, lakini Mungu alishaweka dalili zake na amesema mara nyingi sana. Kuna vitabu kama kitabu cha Ufunuo, kuna Injili, vitabu sehemu nyingi, lakini na Isaya inaelezea sana habari za siku za mwisho. Sura za mwisho za Isaya ambazo tumekuwa tunasoma sasa kuanzia, tulisema kuanzia sura ya 40 actually. Hata kabla ya hapo, lakini hasa kuanzia sura ya 40 na hasa hasa kuanzia kwenye 59 pale. Na kuendelea mpaka hapa tulipo. Na hata wiki ijayo mpaka kufunga ni kipindi, ni mambo ya siku za mwisho. Tumekuwa tunakisoma kitabu cha Isaya, sura za Isaya sambamba na Ufunuo. Kila Mkristo at least ambaye anasoma soma Biblia mara moja moja wote vile anajua kwamba mambo ya Ufunuo ni mambo ya siku za baadaye. Kwa hiyo ukiona kilicho na Isaya ni vitu vya zamani. Watu wengi kama Isaya na vitabu vingine vya Agano la Kale wanatumia kisingizio kwamba viliandikwa zamani kana kwamba vimeshapitwa na wakati. Lakini neno la Mungu hali expire. Halipitwi na wakati. Anasema mbingu zitaondoka, nchi itaondoka, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Anasema msidhani kwamba nimekuja kuitengua Torati. Sehemu nyingine Torati ndio sheria, ndio neno la Mungu. Anasema bali nimekuja kuikamilisha, kwa maana anasema yodi moja wala nukta havitatenguka katika neno la Mungu hata yote yatimie. Kwa hiyo hakuna kinachopitwa na wakati kwa kweli. Ikitokea Mungu akasema kwamba kimepitwa na wakati, anakiondoa, na mara nyingi anakuwa alikiweka kama taswira, kama picha, kama mfano, lakini kinakuwa kinalenga maana nyingine. Kwa mfano, tushatoa mfano kitu kama tohara. Tohara. Japo kuna makanisa bado yanafanya tohara. Vitu kama sabato, vitu kama vyakula, aina za vyakula na nini, kwamba usile hiki usile hiki. Vitu kama hivyo, lakini na vyote Mungu alivibadilisha katika Agano Jipya, na ndio maana akaleta Agano Jipya. Ndio sababu anasema katika kitabu cha Waebrania mlango ule wa 8 actually, yes, wa 8 anasema kama lile agano la kale lisingekuwa na mapungufu asingeleta agano jipya. Kwamba ni mapungufu ndio, lakini kitu kilichopungua sio kusema kwamba hakifai. Kwa hiyo agano la kale na leo tuko kwenye Isaya 63 na tutahakikisha, tumekuwa tunahakikisha. Mfano tuturudi nyuma kidogo ili kusudi tujenge hoja wakati tunaanza kusoma mambo tunajua tunamaanisha nini. Na tushasema unapokuwa unahubiri au unasoma neno la Mungu, na hasa mnapokuwa mnatafakari kama hivi, unatakiwa kwanza, ina hatua kuu tatu. Makanisa mengi hayakumbuki kufanya hiki kitu. Maana ya kwanza ni kuelewa tu ile habari ilivyokaa. Isaya ni nani, alikuwa anatabiri wakati gani? Tuliona kwamba alikuwa anatabiri wakati wa wafalme wanne tofauti. Na Alikuwa na ujumbe upi na nini? Lakini kwa pili alikuwa hasa na ujumbe upi kwa kizazi kile? Na tatu, hicho kitu kina maana gani katika maisha yetu kila siku? Kwa mfano ukiangalia nyakati kitabu kama cha Isaya sehemu nyingi anakemea dhambi. Anakemea Ukristo wa kinywani lakini hauko kwenye moyo na ndio umejaa. Hivyo vitu ndivyo vilipo. Viko leo mpaka. Vipo. Wakristo wanatoka wanakuambia Bwana tunakupenda, Bwana tunafanya, lakini ndio wachafu kuliko dunia. Sasa anasema ina maana gani hiyo dini? Hiyo ni dini gani? Kwa hiyo lazima tusome tuelewe maana yani mazingira ya yale maandiko. Tuangalie yalikuwa yana maana gani nyakati zile ili kusudi tuyatumie vile vile kuangalia yana maana gani nyakati zetu na za baadaye. Hapo ndo unakuwa umesoma umeelewa. Hatuji hapa kusoma na kupata ujuzi kwamba Isaya alikuwa hivi, alikuwa na vitu gani, alikuwa mjomba wake sijui Uzia, sijui hapana. Tunatakiwa tujue Mungu. Na ndio sababu Yesu alikuwa anasema, je, hamkupata kusoma alichokiandika Nabii Isaya? Anasema mnakosea kwa kutokujua maandiko. Yaani maandiko hamyajui, hayawasaidii kuishi sasa na Mungu anavyotaka kwa mfano. Kwa hiyo ni hiyo ilikuwa ni kama sehemu ya utangulizi. Sasa tukija kwenye mlango wa 60 na nitaka kugusa baadhi ya milango iliyotangulia kidogo. Kwa mfano, tulipokuwa kwenye mlango wa 50 na mlango wa tuanzie wa 60. Mlango wa 60 tuliona mara nyingi ulikuwa unasoma sambamba kabisa na Ufunuo 21. Yaani karibu mistari mingi tu ilikuwa inafanana. Mfano ukisoma labda mlango wa 60 Isaya mstari wa 8 anasema ni nani hawa warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani mwao. Kwa mfano anasema akimaanisha picha ya unyakuo. Mara nyingi unapoongelea habari ya watu wanaopita katika wingu au ajaye katika wingu anaongelea either ujio wa pili wa Yesu Kristo katika wingu, anasema atakuja katika wingu, au watu watakao anasema tutachukuliwa mawinguni, tutatwaliwa mawinguni. Tukaona sehemu nyingi kwa mfano anasema mstari wa 11 Isaya 60 anasema malango yake akimaanisha mji nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Tukaona kwamba inapatikana katika Ufunuo 21 mstari wa 25 kwa mfano. Kwa hiyo unaona kwamba ni vitu visivyopitwa na wakati. Lakini Mkristo akienda akasoma pale kwanza kwa sababu hajui maana yake katika maisha ya kila siku, basi haoni hata nguvu ya kusoma kitu. Kitu ambacho huoni matumizi yake, unafikiri kimeshapitwa na wakati. Ndio sababu binafsi nilikuwa sipendi sana kusoma historia, unasikia si za nchi fulani za nchi fulani. Okay, historia inayonihusu, inayohusu eneo langu ina maana. Sasa unasema unajua yaliyopita ili kusudi ya kujulisha yajayo. Unajua mtiririko. Sasa kwenye neno la Mungu unapokuwa unasoma vitu hujui matumizi yake, huwezi ukaviweka moyoni. Lakini tunaona kwamba Isaya anachokiongea ndicho hicho Mungu anachosema katika kitabu ambacho tunaziendea nyakati hizo. Kwa hiyo ni kitabu muhimu na ni vitabu vingine vyote vya kwenye Agano, Biblia nzima kwa ufupi. Kwa mfano haya tulipoenda Isaya 61 tukaona ilikuwa inahusu ujio wa kwanza wa Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona wakati mwingine vitabu kama Isaya havikupangwa kwa mtiririko kwamba utoke agano la kitu cha nyuma afu uje cha baadaye, hapana. Isaya 60 tunaona ni mambo ya ufunuo siku za mwisho. Anasema jua halitakuwa linaangaza tena, atakayekuwa anaangaza ni Mungu Baba na Mwana Kondoo. Isaya 61 akaongelea Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana ametuma kuwahubiria masikini habari njema, na Yesu akaja akasema haya maneno yametimia kwa katika siku ambayo hii ambayo alikuwa amekuja pale mji wa Nazareti. Yametimia na yakiwa ndo mwanzo wa wokovu uliokuja ukakufikia wewe na mimi hadi hii leo. Tulipokuja Isaya 62 tuliona muda wote ilikuwa inasoma karibu kwa sehemu kubwa na Ufunuo 19. Anasema mwana kondoo, harusi ya mwana kondoo imekuja. Tuliona anakuambia mji wenu mji wako utakuwa, nchi yako itakuwa imeolewa. Ndio maneno tulikuwa tunasoma kwenye Isaya 62.
Tukaona ni mambo yanayofanana kabisa na Isaya 19. Sasa Isaya 62 na 3 leo sasa. Tutaona kwamba sehemu kubwa inafanana na sura nyingi za kwenye Ufunuo zinazohusu ghadhabu ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, tutakuja ukisoma sio muda mrefu, utakuta kwamba kimekaakaa kama ni cha kiadhabu adhabu zaidi. Na kwa nini? Kwa sababu ni mambo ya kwenye hatima ya dunia. Na dunia kwa asili imekaa katika uovu. Watu wanaibiana, watu wanauana, watu wanasengenyana, watu hawatendeani mema, watu wanasema mema mdomoni lakini wanatenda maovu na nini? Dunia imejaa uovu mtupu. Kwa hiyo unakuta kitabu kinachoongelea hatima ya dunia lazima kitakuwa kinaongelea mambo yanayohusu adhabu. Na tukaona pia mara nyingi, na lazima kwa Mkristo anayejua maana ya imani yake, tunaona pia kwamba ghadhabu za Mungu hazitawapata waliookolewa. Lakini lazima tuzijue. Kwa nini? Kwa sababu ni jukumu letu pia kuwapa watu wengine wokovu. Tujue wako katika hatari gani. Tutaona kwa mfano leo Neno la Mungu inaonyesha jinsi ambavyo kutakuwa na mapigo mazito. Japo hayataenda moja kwa moja kama yalivyo kwenye Ufunuo, lakini tutaona kwamba kutakuwa na mapigo mazito mazito ya ghadhabu ya Mungu. Na tulishawahi kusema katika kufunga vile vile hii sehemu ya utangulizi. Utangulizi unakuwa mrefu kidogo lakini ni muhimu kabla ya kwenda kwenye maandiko yenyewe. Ili kusudi yakija yakute tunaelewa tunachokisoma. Tulishaona kwamba mambo ya siku za mwisho tulishatoa mtiririko wake kama unavyokumbuka. Tukasema kwamba zitakuja nyakati kwanza za mpinga Kristo. Dhiki kuu ambayo itakuwa ni kama hitimisho ya mamlaka mpinga Kristo. Itakuwa kuwa na njaa na vita na nini na nini, tunaona katika Ufunuo na sehemu nyingi. Baada ya hapo tukaona sasa baada ya dhiki kuu kutakuja unyakuo. Watu watatwaliwa katika mawingu na Kristo atakuja, atashuka katika mawingu, alafu walio wafu watafufuliwa na nini, tutatwaliwa. Tukiwa kule Yesu Kristo atashuka wakati yuko anajiandaa kuja sasa kutawala miaka 1000, kutapita kipindi sijui kirefu kiasi gani. Kipindi kimoja wapo kinaonyesha muda wa miezi 5 ya ghadhabu ya Mungu. Mungu wakati mwingine linashuka linyota la moto linachoma dunia, maji yanabadilika na kuwa damu na nini, na yote yatawakuta kizazi cha binadamu. Mungu anasema ukitaka watu waokoke, wape injili. Tunaona kusema sasa ninafaidi nini? Kila mtu anasema wenye hekima anasema watawaongoza watu katika nini? Katika haki. Anasema hao ndio watang'aa kama nyota. Mungu atakutukuza, atamtukuza yeyote yule ambaye atatumika hasa katika shamba lake. Kwa hiyo unafanya kwa kuokoa wengine lakini pia na kumtii Mungu, lakini pia unafanya kwa ajili yako, kwa sababu yake sio ya kawaida sana. Na tulitoa mfano tu kwamba mtu anasema tukiteseka pamoja na Kristo tutawala pamoja na Kristo. Tukifanya kazi yake atatulipa thawabu yake. Sema tazama naja upesi na thawabu yangu iko mkononi mwangu. Kwa hiyo Mungu, thawabu ya Mungu unaweza ukaifikiria ukafikiri ni kitu kidogo lakini ni kubwa sana. Thawabu ya Mungu ni kubwa sana. Thawabu tu za dunia hii zinaonekana ni kubwa. Kwa hiyo mtu anapopewa nafasi ya kutawala, anachaguliwa ni kijana akatawala labda mkoa. Ni utukufu. Tofauti tu ni kwamba haudumu. Pili, umejaa matatizo ya dunia. Lakini sasa Mungu anasema mimi nitakupa thawabu. Thawabu ya Mungu anasema haijapimika, haijulikani, ni kubwa sana. Lakini pia watu wataokolewa. Sawa. Kwa hiyo lazima tujue tunachomfanyia Mungu. Sasa twende baada ya utangulizi kama robo saa ndefu, tusome sasa tukijua maana ya haya. Nimekatiza pia utangulizi, sikuenda mpaka mwisho wa matukio. Kwa hiyo actually tukawa tunasema kwamba baada ya ghadhabu sasa Yesu Kristo atakuja. Sasa katika kule kwenye leo somo la leo liko katika kipengele hicho cha ghadhabu. Ghadhabu za Mungu tutaziona kwenye Ufunuo. Baada ya hapo ghadhabu itakapokuwa imeisha, Shetani atakapokuwa amefungwa miaka 1000, Yesu Kristo atakuwa anatawala utawala uliokamilika kama mfano. Baada ya hapo kutakuwa na hukumu kuu.
Sasa mauti itatupwa na Mungu anasema nitaumba vitu vipya jumla, yani mfumo huu wa dunia ya sasa iliyochafuka, iliyoingiwa na dhambi utaondolewa. Mungu ataweka, anasema ataumba vitu vipya tofauti na mbingu mpya na nchi mpya, dunia inaisha. Kwa hiyo leo tuko katika hicho kipindi chenye maghadhabu kabla ya utawala wa miaka 1000 na baada ya unyakuo. Na haya yatakuwa yanapiga watu waliomkataa Yesu Kristo au ambao hawakujishughulisha. Leo hii watu wasiomtumikia Yesu, wasiomsikia Yesu, wasiookolewa. Sio kusema kwamba unaweza kusema hawamjui, hapana, wamemkataa. Unaweza kusema hawamjui, hapana, wamemkataa. Na tulishawahi kutoa mfano tukasema kwamba ni nani ambaye haijui pesa? Kila mtu anajua pesa, hata mtoto mdogo kumpata hela ndogo. Ile karatasi ataiogopa hata kuichana. Sasa Mungu mara nyingi amejilinganisha na pesa, anasema hamwezi mkamtumikia, hamwezi mkanitumikia mimi mkanitumikia na mali au pesa. Sasa inakuwaje Mungu hapa watu waseme hawamjui, hapa kuna pesa wanaijua? It means wameamua kuichagua hii, huyu mzani umelemea kwenye pesa. Kwa hiyo watu hawamtafutie Yesu kwa sababu sio hawamjui, hapana. Ni kwa sababu wamemkataa. Anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake wafanya nini? Wakamkataa, wamemkataa. Sasa kazi yetu ni kuendelea kuwasukuma. Anasema nendeni mkawalazimishe. Wakataa, nenda zaidi, nenda zaidi, mfanye kama vile kuwasukumiza waingie. Ndio maana ya kupelekea injili. Kimsingi ilitakiwa wenyewe ndio waitafute. Mlango wa 63. Mstari wa kwanza anasema nawe utaitwa aliye no. Hii mistari nashangaa kwenye Biblia yangu, hii ni mistari iliyo kwenye sura iliyopita 62. 63 inaanzia ni nani huyu atokaye Edom. Nafikiri kwenye Biblia yangu ilikuwa imekosoa kosoa kidogo, lakini naona msomaji wa somo alikuwa sawa. Ni nani huyu atokaye Edom, mwenye mavazi ya kutiwa damu kutoka Bozra? Huyu aliye na nguo za fahari, anayekwenda katika ukuu wa uweza wake. Kuna maswali. Isaya anaonyeshwa na anauliza, anaona picha ya mtu anayetokea Edomu. Tutaeleza maana ya Edomu. Mwenye mavazi yaliyotiwa damu. Huyu mtu aidha yuko kwenye hali ya vita vita, amechafuka. Tutaona hapa chini. Ni na anakwenda katika hali ya ukuu, yani ni kama mtu ambaye ni kama unavyoweza kukutana na jeshi liko linaenda kupigana, haliendi kinyoronyoro, linaenda likiwa limejizatiti. Yani ni jeshi jeshi. Na alishapigana tayari, mavazi yake yameloa damu. Anasema ni nani huyu? Kwa hiyo linakuja kama swali. Hapo hapo Mungu anajibu. Tutaona ni nani Mungu katika nafsi za Mungu ni yupi. Mstari unaofuata anasema mimi nisemaye kwa haki, hodari wa kuokoa. Yaani anasema ni mimi ninayesema kwa haki na hodari wa kuokoa. Mwokozi wa dunia ni mmoja, ni Yesu Kristo. Anaanza kueleza maana ya hii sura. Anaijibu, mimi ndiye ninayefanya hivi. Edomu ni wapi? Bozra ni wapi? Mara nyingi hata Yesu alipokuwa anahubiri alikuwa anatumia mifano ya duniani kuelezea vitu vya kimbingu au kuelezea hoja ya kiroho. Kwa mfano aliposema shamba la mizabibu, akasema mimi ni mzabibu na baba ni mkulima. Alikuwa anaongelea vitu vya mbinguni na Mungu na nafsi zake na wanadamu, uhusiano wake, lakini akawa anatumia mfano wa vitu vya duniani. Mimi picha ninayoiona Edomu ni jina jingine la nchi ya nani? Ya Esau. Katika wale wana wawili wa Isaka. Esau akijulikana also Edom au Edom. Ikimaanisha kitu chekundu. Bozra ni miji iliyomo ndani ya Edom. Actually Bozra ya leo wengine wanasema iko Iraki, ni jirani ya maeneo ya Israeli. Lakini picha inayokuja hapa Edom, rangi ya damu ni nini kwa kawaida? Nyekundu. Kwa hiyo inaonekana lugha inayotumiwa na Isaya ya kinabii, na tutakuja kuona maisha yake, maana yake katika maisha yetu ya kila siku, ni mtu anayetokea katika hali ya wekundu. Aidha anakuja na damu. Anakuja kutokea Edom, anatokea kwenye wekundu. Na inaonekana mavazi yake tayari yana damu. Kwa hiyo anaona vitu vyekundu, anaona mtu mwenye wa vita. Edomu ni wekundu.
Damu ni nyekundu. Na tunaona mavazi yake yana damu. Kwa hiyo inaleta maana kwamba huyu mtu anakuja akitokea Edomu, akimaanisha anatokea kwenye hali ya damu damu na kupigana pigana. Anakuja huyu mtu ni mtu wa kisasi. Tunaona kwamba anasema alikuwa na kisasi moyoni. Mungu ana kisasi na dunia hii. Ndio sababu hatima ya wanadamu walio wengi watachoma moto. Watu wakisimama kwenye watu wanayajua moyoni mwao lakini hawawezi kuhubiri. Ili kusudi watu wawapende, kumbe ni kuwadanganya. Watu wawajazie masadaka, kumbe ni anasema thawabu yenu inaishia hapa hapa, hata ukila sadaka ngapi mbinguni usipoenda inakusaidia nini? Kwa hiyo ni kujidanganya kwa ajabu sana. Kwa hiyo tunaona swali la kwanza linajibiwa na mstari swali mstari wa kwanza unakuwa ni swali, mstari wa pili unakuwa ni jibu. Lakini pia tunaona anayekwenda katika ukuu wa uweza wake. Ukuu wa uweza wake. Juu anasema huyu aliye na nguo za fahari, kuna fahari. Fahari ni mtu ambaye anajitapa, anajitembea katika fahari yake. Yesu Kristo alipokuja alikuja kama mwanakondoo, lakini kija mara ya pili atakuja kama simba ungurumaye kwa fahari yake, ya sauti yake na nguvu zake. Anasema atakuja anafanya vita. Atakuja na kuokoa, tutaona, lakini pia atakuja kufanya vita na watu waliopinga kazi ya Mungu. Hem, tuende katika kitabu cha Marko mlango wa 13. Twende haraka kidogo tuone picha hii ni ya ujio wa pili wa Yesu Kristo. Marko 13 tusome mstari ule wa 26. Marko, mimi nitaenda haraka sana ili kusudi hizi ni hoja za kuanzia sio kubwa, lakini vizuri mambo yote tuyahakiki kwa maandiko tuone alikuwa anamaanisha, alikuwa anasema nini. Marko 13:26 Biblia inasema hivi: hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Unamwona kwamba huyu ni Yesu Kristo ambaye anakuja na utukufu. Haji akiwa mdhaifu, haji hatazaliwa tena katika holi la ng'ombe. Na unaona kwamba huyu anakuja tayari ana vita, ana nini, lakini picha yake ni kwamba anakwenda katika ukuu wa uwezo wake na utukufu na ufahari. Na unasema sasa mbona tumeenda kwenye Marko 13 na uhusiano gani? Na uhusiano kwamba Marko 13 ukisoma vizuri ndiyo sura mojawapo inayoonyesha Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili. Kwa hiyo unaona kwamba maelezo ya kwenye Marko 13 yanatupa picha Mungu anaongea nini, yani yanatuongezea uelewa kuhusu yakisoma sambamba na Isaya. Tunaweza tusome hata katika Mathayo 24:30 kwa sababu Marko 13 ni sambamba, ni wanaziita similar passages na Mathayo 24. Mathayo 24:30, sikiliza maneno haya uone ni kama yalivyoandikwa katika Isaya ambayo pia anasoma sambamba na Ufunuo. Anasema hivi 24:30 anasema hivi: ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adam mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Maneno kama haya haya ya mtu anayetokea Edomu anakuja na utukufu na nguvu. Ndiyo picha. Naona kwamba sasa tunaongelea kitu kimoja. Ujio wa pili wa Yesu Kristo. Bado hatujaongeza proof au kuhakiki haya maandiko. Twende mstari wa tulikuwa mstari wa kwanza actually ni mrefu zaidi. Twende mstari wa pili. Unasema hivi. Anasema kwa mavazi yako, anasema kwani mavazi yako kuwa mekundu na nguo zako kama za mtu akanyagaye zabibu. Zabibu tunaijua zabibu ndio ina kama juice nyekundu. Yaani ukiipaka hata mtu akila zabibu utaona mdomo wako umekuwa utafikiri amekula damu. Sasa swali inaulizwa ni la pili. La kwanza ilikuwa inauliza kwamba huyu ni nani anayetokea Edomu, anayetokea kwenye wekundu wekundu, kwenye damu damu. Sasa anasema ni mimi, anaeleza sababu zake. Lakini swali la pili inaulizwa kwani mavazi yako ni mekundu sasa? Yaani hasa inaonekana je, una damu au umejipaka vitu fulani? Jibu lake inakuja mstari wa 3 anasema hivi. Anasema na alikanyaga shinikizo peke yangu. Yaani huyu mtu anaonekana alikuwa anapigana pigana peke yake mpaka damu ikamjaa. Wala katika watu hakuwapo mtu pamoja nami, naam, na aliwakanyaga kwa hasira yangu. Tayari unaona kwamba sasa hapa ni kisasi.
Hapa inaonekana ili kanisa Bwana linaongea mambo mabaya. Sasa ndiyo yameandikwa tu. Acha tunasema eti kwa vile yanatisha. Watu wakifika hapa maneno kama haya ndio sababu wasome hivi vitabu. Sasa Mungu asingeviweka, yangekuwa hayana maana, Mungu asingepoteza muda wake. Yana maana, ndio sababu akayaweka humu. Anasema hivi, anasema naam, na aliwakanyaga kwa hasira yangu na aliwaponda kwa ghadhabu yangu. Anasema na mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yao, nami nimezichafua nguo zangu zote. Huyo ni mpiganaji. Na tumetoka kuona kwamba anakuja kwa nguvu na utukufu, ilikuwa ni picha ya Yesu Kristo na tutaiona Ufunuo sasa hivi. Sawa. Kwa hiyo unaona kwamba kuna mtu ambaye yuko kwenye vita, ni kisasi. Na sasa twende katika Ufunuo, tuanzie Ufunuo. Tusome Ufunuo 14:19. Ufunuo 14:19. Ufunuo 14:19 anasema hivi. Na inaanzia nyuma kidogo, wala sio 14 tu 19, na hata nyuma kidogo. Ufunuo 14 10 na tusome 19 anasema hivi. Anasema malaika yule, okay, tuanzie mstari wa 9. Ufunuo 19:9. Tusiende 19, twende 9. Anasema hivi. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Mstari wa 10 anasema yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo. Unaona kwamba tayari kuna hasira pale, lakini bado haijajibu hoja ya mvinyo. Twende mstari wa 19. Tuko tunatafuta ni nini kinaongelewa katika Isaya, maana ule ujumbe haujaletwa tu kupotea potea. Ni ujumbe kwetu sisi tunaosikiliza tulio hai. Sasa ni nini anachokiongelea hizi zabibu hizo kanyaga zikawa damu ni nini? Twende kwenye Ufunuo 19 hii, tusome mstari wa 19 anasema hivi. Malaika yule akautupa mundu wake hata nchi, akauchuma mzabibu. Tunaona lugha ile ile tuliona kule. Akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo. Tumetoka kuona shinikizo kule. Katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu. Shinikizo lile, mstari wa 20, likakanyagwa nje ya mji. Huko ametoka kusema kwamba nimekuja nilikuwa na kanyaga shinikizo, nilikuwa na kanyaga zabibu, akimaanisha picha. Na baadaye tutakuja kuona kwamba zabibu sio zabibu, hizi ni wanadamu. Tutakuja kuona wasiomcha Mungu, wasio tayari kulisikia neno la Mungu, sio kumcha kwa maana kwamba wasiotenda dhambi, hapana, wasiosikiliza sauti ya Mungu, wasiotaka wokovu. Wasiomtaka Yesu Kristo. Anasema damu ikatoka katika shinikizo mpaka kwenye hatamu za farasi kama mwendo wa maili 200. Maili 200 ni kama kutoka hapa na kukaribia Dodoma. Sasa anasema kuku kuna damu. Damu ametumia neno, anasema damu ikatoka katika shinikizo. Kama ingekuwa zabibu za kawaida, ile sio damu ile. Ile ni juice. Hapa naongelea wanadamu wenye makosa, na ukisoma sura zilizotangulia zilikuwa zinaongelea ghadhabu, wanadamu wanapigwa hivi wanapigwa hivi. Sasa naongelea muda wa kukanyaga shinikizo. Hem, turudi katika Isaya 63 tusome haya maandiko baada kwa tumesoma huku tuyasome tena tuone anasemaje. Mstari wa 3 tuliona anasema nilikanyaga shinikizo peke yangu, wala katika watu hakuwepo mtu pamoja nami, nami naliwakanyaga kwa hasira yangu na aliwaponda kwa ghadhabu yangu, na mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yao, nami nimechafua nguo zangu. Unaona kwamba ni kitu kile shinikizo, damu, zabibu. Lakini kwenye Ufunuo 19 sasa unaweza kusema kwamba hii ni hadithi tu au ni nini? Hapana, hii sio hadithi, haya mambo yatakayopata dunia. Ndiyo sababu, ndiyo kigezo cha sisi kama Wokovu wetu hatuna uhakika nao. Unajua anasema mtu ndiye anayejua kwamba ameokoka kimsingi. Tulisoma juzi juzi maana ya wokovu, yani alama za wokovu, lakini za mtu wa nje huwezi kuzijua 100 kwa 100. Anasema ni mtu anavyoshuhudiwa na Roho wa Mungu moyoni mwake. Mtu aliyeokoka anajijua, anayecheza cheza anasema niko kanisani naye anakuwa anajijua. Labda awe amepotea kiwango kikubwa sana. Sasa unaona kwamba tunasoma hizo habari ili kusudi tujiokoe na ghadhabu hii, lakini tuokoe na wengine, lakini pia tuweke dunia katika sehemu salama. Ukumbuke, ngoja nakukumbushe kwenye ukisoma katika Luka 10 na Luka 10 au 15 pale 10 actually. Yule tajiri na Lazaro. Tajiri alikufa akatupwa motoni kwenye mateso kama haya. Alipokuwa kule, yani maumivu yake yalikuwa mengi, lakini alikuwa anawafikiria watu walioko duniani. Akasema niruhusu niende nikawaambia alafu nije niendelee kuungua, lakini niwaonye. Niwape wokovu basi. Anasema hapana. Anasema basi naomba mtume Lazaro. Anasema hapana, kama hawatamsikiliza Musa yuko kule. Kama hawatasikiliza wahubiri wa kweli wa Injili, basi hata anasema hata mtu akifufuka kutoka katika wafu hawezi kumsikiliza. Alikuwa unasema sasa kuna uhusiano gani wa hiki? Kuna uhusiano kwamba tunaposikia mateso kama haya yana neno na Mungu na tunaamini kwa jinsi ya imani, ni njia, ni wakati mzuri wa kuyapokea. Tusije tukasubiri tukawa kama yule tukafa tukaenda tukaona watu wanateseka. Hapana, wakati ukiwa hai ndio wakati mzuri wa kupeleka injili na kufanya kazi ya Mungu. Kuna watu wengine wanafikiri leo hii, yani hawajui vizuri, na sio kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Aidha wamewekwa gizani au wamechagua kukaa gizani. Hawajui ghadhabu ya Mungu itakuwaje. Hawajui moto wa Mungu utakuwa mkali kiasi gani. Hawajui hukumu itakuwaje. Ni vitu vya kutisha sana. Kwa hiyo tunapovisikia inatupa kichocheo. Kwanza cha kukaa vizuri na Mungu, cha kuwapa huko. Hivi kwa mfano tujue hivi, watoto wetu wanazaliwa, inabidi unaweza kuwa umeshapata wokovu. Vipi kuhusu watoto wako? Vipi kuhusu ndugu zako? Vipi kuhusu mwanadamu mwingine yote? Kwa hiyo tunaona kwamba ni vitu vya kutakiwa kuvijua ili kusudi tuvitumie pia kuokoa ulimwengu. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hawa watu wako gizani, lazima mpate taarifa ya nuru muweze kuwapa nuru ya wokovu. Tutayakuta haya maandiko. Twende pia, kwa hiyo tumeona Ufunuo 19, 9 na 19 zote zinaongelea. Tusome Ufunuo, turudi nyuma kidogo. Ufunuo 19 hii, twende 15, Biblia inasemaje? Tuko kwa Ufunuo 19. Tunaangalia ili shinikizo. Mstari wa 15 anasema malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu. Ukisikia neno wingu ujue ni ujio pia wa Yesu Kristo. Anasema tia mundu wako ukavune kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Na yeye aketie juu ya wingu akatupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa. Nchi inapovunwa anamaanisha tuende katika Mathayo 13. Tuangalie mundu kuvuna. Kuna mavuno aina mbili. Kwenye Mathayo 13 kuna mfano mzuri, kuna mifano mingi. Sura ya 15 Mathayo ni mifano mizito mizito ya Yesu, mizito yote iko pale. Iko na mingine lakini hiyo ni mizito zaidi. Alitoa mifano mingi. Mmoja wapo mwishoni mwishoni watu walimletea taarifa wakasema, Bwana, wewe ulipanda magugu, ulipanda mazao mema, mbegu njema. Imekuwaje sasa kuna magugu? Kuna dhambi, kuna watenda dhambi. Mungu anasema tazama Mungu alichokiumba, kila alichokiumba kawa ni chema. Sasa imekuwaje uovu umekujaje? Akasema bila shaka adui ndiye alikuja akapanda mbegu watu walipokuwa wamelala. Wakasema sasa twende tukazitoe haraka tukawaue watu dhambi. Akasema hapana, subiri pamoja zikananie, zikafanya nini? Zikue pamoja, na wakati wa mavuno nitafanya nini? Nitatuma wavunaji, wataenda wataanza kwanza wavune zile ngano, alafu baadaye wataenda wavune sasa yale nini? Yale mabua au yale magugu, na hiyo yatakusanywa katika miganda na kuchoma moto. Ndiyo hii picha. Kabla ya kuchoma moto inakanyagwa.
Ndio picha. Ni maneno kidogo makali. Sasa sijui kama labda tutaenda twende pale. Twende katika Mathayo 13 tuone. Kwa sababu pale anatumia na lugha ya mundu hivi hivi. Unaweza kusema labda ni vitu vya kufikirika. Hapana. Huku Yesu alifafanua kwenye Mathayo 13 alifafanua anasema mavuno ni mwisho wa dunia. Wavunaji ni malaika. Mundu sasa ndio vifaa, nafikiri ndio njia ambayo Mungu sio atakuwa anatumia nini labda mundu ni kama siko, hii kitu kinachokata majani cha kukusanya mazao. Ndicho. Mathayo 13 Biblia inasema Yesu anafafanua pale Mathayo 13. Anafafanua maana ya huu mfano. Anasema hivi. Anasema mstari ule wa 37. Nimekatiza tu kwenda haraka. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia na wavunao ni malaika. Unaona kwamba ile picha ndio hiyo hiyo tunaiona kwenye Isaya na kwenye Ufunuo, tunaiona kwenye Mathayo. Sehemu nyingine ni wazi wazi. Kristo hivi ni habari ngumu kwake. Ni e Bwana, e Bwana, e Bwana, rusha kitambaa, leta sadaka zako. Mungu anaongea vitu vizito hapa. Sana tu. Kwa hiyo hatutaenda sana tena kule, tulikuwa sehemu tatu, tulikuwa kwenye Mathayo, tulikuwa kwenye Ufunuo, sasa turudi tena sasa kwenye Isaya 63 tena. Anaendelea anasema mstari wa 4 anasema maana siku ya kisasi ilikuwepo moyoni mwangu. Okay, kabla ya kwenda mstari wa 4, twende tukaone mvinyo mwingine. Yaani Mungu kwa sababu inaonekana dunia imechafuka muda mrefu. Yaani wewe ulize ukiwa na nguo ambayo kabisa ina magrisi imechafuka sana, unaweza ukaipitisha kwenye sabuni mara moja tu ikapona. Unaweza ukapitisha sabuni hata mpaka ikaisha kwenda kununua nyingine. Lakini kama una nguo safi, unaipitisha mara, unaweza hata ukaisuuza tu. Sasa unaona kwamba kwenye Ufunuo 14 tunaona Mungu yuko anakanyaga shinikizo. Haitoshi, inaonekana waovu hawajaisha. Anaenda Ufunuo 19, tusome mstari wa 15. Tulikuwa kwenye Ufunuo 14 pale, twende kwenye Ufunuo 19:15. Biblia inasema hivi. Anasema na upanga mkali, akimaanisha of course ukianzia 11 sitaenda yote, lakini anasema kisha 11 Ufunuo 19:11, kisha nikaziona mbingu zimefunuka na tazama farasi mweupe, naye aliyepanda aitwaye Mwaminifu wa Kweli na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Huyu mtu ni mpiganaji. Ndio sababu ana damu. Sasa turuke mbele kwa ajili tu ya muda. Mstari wa 15 anasema hivi. Anasema na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Anaendelea anasema naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo na mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Hizi habari tunaziona kila sehemu kwenye Biblia. Lakini Wakristo ni giza. Na Yesu anasema ukisoma mwanzoni mwa kitabu cha Ufunuo pale mwanzoni, Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 3 pale. Anasema heri asomaye na heri ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kwa sababu wakati uko karibu. Yaani kwa lugha nyingine ni kitu ambacho kina maana, kina matumizi. Sasa tunayakuta yakisoma sambamba na kitabu cha Isaya. Tunaendelea. Kwa hiyo tunaona anasema actually anaendelea anasema mstari kuna mstari mmoja hapa mbele nilikuwa naangalia. Tusome mstari wa 13 hapo hapo. Tulikuwa 19. Tusome 13. Ufunuo 19:13 anasema hivi: naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu na jina lake aitwa Neno la Mungu. Kule tumetoka kuona kwamba mtu amevaa mavazi yenye damu. Tunaona kwamba Ufunuo 10 na Ufunuo karibu yote inaongea sambamba na Isaya 63. Huku tulimuona kwenye Isaya 63 mistari ya 3 pale na 2 alikuwa na nguo zilizoloa damu. Na alikuwa kwenye mvinyo anakanyaga. Tunaona huku ndicho. Unasema sasa mbona haya maandiko yanatusaidia nini? Yanatujenga nini? Yanatujenga. So yanatufanya tumjue Mungu. Mungu naomba nichukue nafasi kidogo kusema hizi habari. Mungu jina lake jingine ni Baba. By the way nilikuwa nasema na juzi ilikuwa ni miongoni mwa somo la ni vitu vya kuongelea juzi, somo la Jumapili. Mungu pia hajawahi kuwa na jina la mama. Si kwa nini? Anaitwa Baba. Baba mzuri, kazi ya baba ni kuleta discipline. Leo hii baba au mwanaume ana yule ambaye yani anakuambia baba ni anasema yule baba mtaratibu kweli, yani hana neno na mtu. Yani maana hata watoto wakija saa 5 usiku hana shida nao, baba mwema. Sio aina ya baba ya Mungu. Mungu baba ana vitu na tunaona mistari inayofuata leo hapa. Ana vyote. Watenda dhambi anakuwa mkali kwao, anawalipa. Wale walio wema anawatukuza. Leo hii lazima tujifunze kuwa baba na hata mama kama wa baba mbinguni. Sio anayefuga dhambi. Leo hii watoto wamekuwa waovu, dunia imechafuka kwa sababu ya mkini na kwa sehemu kubwa ya baba wasiosimama katika nafasi zao. Anataka apendwe kwa jinsi tu ya kuruhusu kila uovu. Kwa jinsi ya ulimwengu, hata tukienda katika makanisa hasa ya kirokole. Baba asiye mwadhibu mtoto, mtaratibu asiyesema chochote hata wakinani yeye ametulia. Si ndio sifa za makanisani? Ndizo sifa, sizo sifa? Ndizo sifa. Baba hana neno yule. Hapana. Lazima tukiwa mababa tuige tabia za baba yetu wa mbinguni. Haruhusu uovu ukaendelea, lazima nao auadhibu. Serikali ya kweli ambayo ndio kama mwangalizi, ndio kama baba wa Tanzania, serikali ni ile ambayo hairuhusu, yani kwa mfano wakitokea majambazi, hana ubaya nao, yani yuko vizuri tu, haweza kamata, funga. Chochote serikali haina shida, anayetaka kuiba iba nani, hapana. Serikali ya kweli inayosema kwenye nafasi ya baba wa mbinguni, anasema hakuna mamlaka iliyokaa isiyotoka juu. Inaweza ikakengeuka vyote, lakini inatakiwa ichukulie picha ya kimungu. Isiruhusu uovu. Uovu ukiwepo iuadhibu, wema ukiwepo iutukuze, iupe thawabu. Na vile vile ndio katika nyumba zetu. Na naomba niseme kwamba wanajaribu kutengeneza picha hiyo, unasema ni akina nani? Ni agenda kubwa ya mashetani wa dunia wa kuharibu dunia. Anasema shetani na malaika zake, na malaika zake na wanadamu wa maagenti zake. Mavyama haya siri yanayo ndio yanatengeneza mitaala ya mashuleni ni nini. Anasema ni picha kubwa. Sasa inatengeneza picha ya watu wasio, yani mtu asiyesimama katika nafasi yake. Matokeo yake tunapata ulimwengu wa mashoga, wazinzi, waasherati, wezi, wajivuni, yani watu wabaya. Unakutana mtoto mdogo anaweza kaanza kukuhoji hoji tu, unatoka wapi na nini na nini, hata kwenye ofisi, kwenye huduma. Hii kitu sio nilikuwa naongea nani? Nilikuwa naongea na mwalimu mmoja pale shuleni, shule kwa watoto. Tunatengeneza watoto ambao anaweza kamaliza hapa amegraduate kwa sababu hana miiko, hana amefundishwa tu elimu za dunia, hana, amekaa huko kwenye maboarding, hajawahi kukaa na mtu mzima, hajui mtu mzima anaheshimiwa vipi, hajui nini, hajui anasalimiwaje. Mtu anakuja anamkuta labda kwenye ofisi yake, labda ni secretary, ni kibinti kidogo kinakutana na bibi kabisa mtu mzima, kinaanza kumhoji kama mdogo wake. Kama mdogo wake. Unaenda labda kwenye ofisi fulani, labda ya kiserikali, labda ni mamlaka ya ardhi, ni mamlaka ya maji, ni mamlaka ya nini, unakutana na watu ndivyo sivyo kabisa. Ni kwa sababu tunakuja kuona kwamba hawakuishi katika mazingira ya kulelewa. Hawakuwa na hawajui baba. Aidha hawajui kwa sababu nyumba nyingine siku hizi hazina baba na mama.
Au hawajui kwa sababu hawakuhubiriwa makanisani mwao au kwenye imani popote walipo. Hawajui kwa sababu hata nyumbani hawakukaa, walikuwa wamepelekwa maboarding huko. Hawajui kwa sababu baba alifungwa mikono akahubiriwa uongo, yani dunia ikajitawala. Ukisoma katika kitabu cha Isaya hii mlango wa 3 mstari wa 12 anasema kwa habari za watu wangu, wanawake ndio wanaowatawala, watoto ndio wanaowaonea. Mtoto anafika sehemu fulani anakuwa ndiye top nyumbani. Na akishakuwa top amekuwa top kila sehemu na ameharibu. Turudi kwenye Isaya 63. Kwa hiyo tunaona picha ya Mungu ni Mungu mkali. Mungu, Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Waefeso anasema iweni na hasira lakini msitende dhambi. Sasa kama kuwa na hasira ingekuwa dhambi, Mungu angesema tendeni dhambi. Anasema iweni na hasira lakini msitende dhambi. Yaani kuna maana kuna hasira isiyo kwa dhambi. Baba akija akakuta mtoto amefanya makosa, yule baba ambaye anasema junior njoo basi. Hapana. Sio hivyo. Ndio unatengeneza dunia hiyo haribika ya kizazi kichafu. Na matokeo yake ni mabaya kwa kila mtu. Twende mbele haraka kidogo, muda umeenda. Anasema katika mstari, kwa hiyo tumeona pia tumeona katika Ufunuo 19 akiongelea maneno yale anakanyaga shinikizo, mavazi yake yameloa damu. Ni Yesu Kristo. Anasema mstari ule wa 4 anasema maana siku ya kisasi ilikuwemo moyoni mwangu. Mungu ana siku, anasema ameiweka dunia kwa akiba ya moto. Anasema katika kitabu cha Petro wa kwanza, wa pili actually, mlango wa 3. Anasema dunia ameweka kwa akiba ya moto. Anasema nina siku ya kisasi. Anasema tazama siku ya Bwana inakuja. Anasema itakuja kama mwizi. Siku nyingine anasema tazama siku, anasema itakuwa ni siku ya usuri, ya kisulisuli, siku ya utustusi, siku mbaya, siku ya giza, siku ya anasema tazama anasema katika kitabu cha Zefania anasema sehemu nyingi. Sehemu nyingi anasema katika vitabu vingi tu. Isaya yenyewe anasema siku hiyo inakuja. Itakuwa anasema ni siku ya tanuru. Ni kwa sababu Mungu atakuja kufanya haya tunayoona. Anasema moyoni mwangu itakuwa na kisasi. Hawa watu wanaofanya ilikuwa ni kisasi. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa 20 anasema hivi, anasema msilipize kisasi. Anasema kisasi ni changu. Ndio sababu Mungu anasema natazama, mstari inayofuata anasema mstari wa 5 anasema natazama wala hakuna wa kusaidia. Mungu alikuwa anasema kaa pembeni, sitaki msaada. Mungu hataki tumsaidie kufanya hukumu hasa kwenye dhambi za watu wengine. Of course huwezi kusema kwamba mtoto huyu namwacha aje si Mungu atashughulika naye, hapana. Hii ambayo ya watu walioko chini ya mamlaka yetu tunatakiwa kuwajibisha na Mungu ana sehemu yake. Lakini kwa habari ya kuiadhibu dunia ya waovu, Mungu anasema kaa pembeni, sihitaji msaada. Na anasema kisasi ni changu, usinisaidie. Anaendelea. Kwa hiyo tusilipe kisasi. Ndio maana yake. Lakini pia tusifumbie macho dhambi. Tukiwa tumesimama hapa tuhubiri, maneno yaonyeshe kwamba tunaichukia dhambi, moyo ukiri na uso ufanane. Na maneno ya Mungu yanayotoka kinywani na yatoka kwenye akili yafanane. Mtu mwingine anakuambia Mungu anachukia sana dhambi sana. Alafu wakati unaangalia macho ya kwa natamani hapa hapa nahubiri. We dada njoo unajua kuimba. Njoo tuimbie ka wimbo hapa wakati tunahubiri. Kwa sababu amemuona tushawahi kumuona tulikuwa kwenye kanisa moja hapo sio mbali. Anamtafuta yule mhubiri huyo, anamtafuta yule binti ambaye amevaa kama kahaba kanisa. Wapo. Ndiye anataka aje amwimbie alafu aendelee naye. Tunamkumbuka? Tuendelee. Naamini yupo. Anasema mstari wa 6 anasema nikazikanyaga kabila za watu. Kama mtu alikuwa anasema labda mzabibu wa polini, hapana, anazieleza sasa. Anasema nikazikanyaga kabila za watu kwa hasira yangu, nikawalevya kwa ghadhabu yangu, nami nikaimwaga damu yao chini. Of course ukisoma katika King James imeelezwa tofauti, lakini muda umeenda sitaweza kufika huko. Naomba sasa hayo anasema nitawapa, anasema nitawalevya kwa nini? Kwa ghadhabu, kwa mvinyo. Ni lugha ya picha kwamba atakuwa amewaadhibu na amewapa damu ya kunywa na sijui itatoka wapi. Ni mambo ambayo kwa kweli kwa muda ningeweza kwenda kwenye Ufunuo 16, nikaenda kwenye Ufunuo 14:10, lakini kwa kweli nafasi haipo. Naomba niende upande wa pili wa sehemu ya pili.
Ya maandiko kuanzia mstari wa 7. Kwa hiyo tumeona ghadhabu ya Mungu inaeleza. Iko kwenye sura ya 63. Na ukumbuke kwenye sura ya 61 tulimuona anasema nimetumwa kuhubiri maskini habari njema. Na akasema vitu, akasema na kutangaza siku ya kisasi cha Bwana. Lakini hakuwa ameieleza kwenye alipokuja mara ya kwanza, ndio anakuja anaeleza kwenye Isaya 63 siku ya kisasi chake itakuwaje. Mstari wa 7 wa leo, Isaya 63 anasema hivi. Anasema nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli aliyowakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. Maana alisema hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa na malaika wa uso wake akawaokoa kwa mapenzi yake na huruma zake. Aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Hii picha yote ni mistari ambayo inaenda kwamba Mungu ana sura zote mbili. Wakati huko anawaadhibu walimwengu hawa, wasiomcha, wasiosikiliza sauti ya Mungu, wasiotaka wokovu. Huku yuko anaongelea timu ya watu waliookoka. Na wema wa Bwana tunamuona Mungu ana wema mkubwa. Leo hii watu wanataka kuaminisha makanisa kwamba Mungu ni mwema, anatenda vile vitu vinavyofurahisha wanadamu. Hapana. Mungu anawapa watu mema, lakini vile vile na mengi zaidi anawapa wale mabaya. Sawa. Sasa mabaya tumeshaona, lakini tunaona kwamba ndiyo picha Mungu yuko balanced. Na sisi tunatakiwa tuishi katika ulimwengu wa namna hiyo. Hata kama ni kiongozi, labda ni kiongozi wa nchi, lazima awe na sura zote mbili. Kuna sehemu nyingine utakuta kiongozi yeye ni kila kitu sawa tu. Watu wafanye chochote kile. Wanaotaka labda kulala labda wanacheza muziki mpaka asubuhi, watu hawalali wafanye nini? Kila kitu kinaenda, hakuna sheria. Hapana. Mungu anasema hapana. Lazima hata katika mamlaka za nchi na za nini kuwe na sura zote mbili. Hapa tunaona sura ya Mungu ambaye anaokoa. Na sitaongea sana hizi habari zake kwa sababu wokovu wa Mungu ndio uliotufikisha hapa. Anasema kwa mfano mstari ule wa 9 mwishoni anasema aliwakomboa mwenyewe. Huhitaji kujiuliza. Yeyote ambaye yuko tayari anasema yeyote mwenye kiu na achukue maji anywe bure. Na ndio sababu wokovu ni mrahisi sana kwa sababu hauhitaji gharama. Wokovu ungekuwa mgumu maskini wasingeokoka kwa sababu maskini uwezo wao ni mdogo katika mambo mengi. Wokovu ni mrahisi kiasi kwamba unamshinda mtu mwenye nguvu zake. Yaani kwa kitu rahisi. Ni kitu ajabu. Watu wenye nguvu, watu wenye uwezo, wenye fedha, wenye nini wanashindwa kuokoka. Kama wokovu ungekuwa una gharama, una nini, hawa wenye uwezo na fedha na nini walikuwa ndio wao wa kwanza kuokoka. Lakini kwa vile wokovu ni bure, wanaoweza ni wale ambao hawana cha kutoa. Yesu anasema nimetumwa kuwahubiria habari maskini, habari njema na kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ndiyo sababu wokovu ungekuwa unanunuliwa kwa fedha, matajiri ndio ungekuwa. Lakini hawawi. Wote tunajua kwamba tajiri ataenda mbinguni kwa miujiza ya Mungu. Hiyo ndiyo picha nyingine inayoonyesha wokovu. Kwa hiyo sitaliongea sana kwa sababu wokovu Mungu aliyotupa uhitaji kuuliza mara mbili sana. Anaendelea mstari ule wa 10, hata waliookoka hao. Alikuwa anaongelea taifa kama la Israeli. Anasema mstari wa 10 anasema lakini wakaasi. Sura kama ya leo inatudai kuijua kwa sababu tuepuke kumwasi Mungu. Unaona hao watu walikuwa vizuri na Mungu, akawa anawaokoa anafanya nini? Lakini wakaasi. Ukiangalia kizazi cha kwanza cha kina Ibrahimu na kizazi kilichofuata cha kina Isaka na Yakobo, walikuwa wanaenda vizuri na Mungu. Baadaye ndo wakaja wakaasi mpaka wakapeleka utumwani wakafanya nini? Na sisi unaweza kujikuta wewe ni Mkristo, baba, mama huko hapa, lakini baadaye vizazi viwili vitatu vikaja vikaasi. Sasa ni jukumu letu kumjua Mungu, kujua neno la Mungu ili kusudi tufundishe na vizazi vinavyokuja tusije tukafikia hatua hii ya watu walioasi. Mstari wa 10 anasema hivi, lakini wakaasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Watu hawataki kusikia hizo habari. Mungu ni Mungu, Mungu mwema.
Anatupenda sana sana siku zote. Haleluya. Haleluya. Mungu anasema hapana. Ukiasi anageuka anapigana dhidi ya wewe. Ndicho Mungu anachosema. Ni sauti ya Mungu hiyo. Lakini ukienda kwa makanisani, haleluya. Mungu ni mwema siku zote. Ule asubuhi mkaamka asubuhi kwenye magrupu mnasikia tu message tuzuri twa leo amka Mungu amewapenda. Umelala jana umelewa. Hujasoma neno la Mungu, unajivuna, unatoa mimba, unafanya unaangalia mapicha machafu, unafanya nini asubuhi unataka Mungu asipigane na wewe? Mungu anasema hivi, wakaasi akapigana akageuka akawa adui yao. Yeremia anasema katika kitabu cha Maombolezo baada ya Isaya kuna Yeremia, baada hapo kuna Maombolezo. Anasema Bwana sura ya pili. Anasema Bwana mbona umegeuka umekuwa adui sasa? Wewe si ulikuwa ndo mwokozi wetu? Sasa hivi wewe umekuwa kama ndo muuaji wetu. Ndiyo sura ndicho anachokisema. Hata mistari ya mwisho hapa wakati tunafunga wanaanza hata kumshutumu Mungu, anasema Bwana kwa nini umetukosesha? Mungu hajawahi kumkosesha Mungu mwanadamu. Mungu anaweza akawakosesha watu wale waliojikosesha. Anasema kwa mfano Farao, Mungu alimwambia Farao naomba wachie, alimtuma Haruni na Musa. Naomba wachie watu wangu waende wakanitumikie kwa jangwani, wala sitaki wanitumikie kwenye mashamba shamba yako na mang'ombe ng'ombe yako mazuri na nini. Pana ni waache waende kule jangwani watimulikie, lakini wanitumikie wakiwa kwenye wakiwa jangwani. Farao akakataa. Akafanya migumu mioyo yake, akafanya mgumu moyo wake. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 4 na kuendelea, ikaenda ikaenda ikafika sehemu fulani, Mungu akasema sasa Farao, si umekuwa mgumu Anasema mimi moyo wako ninaufanya mgumu zaidi. Anasema the Lord hardened the heart of Pharaoh. Anakuja anaisema katika kitabu cha Warumi mlango wa 9. Actually Warumi 10 pale. Warumi 9 na 10 pale. Anasema Mungu actually mlango wa ngapi? Tunaweza kaenda pale lakini tu kwa ajili ya muda. Na ni sehemu nyingi, na sehemu nyingi. Kwa mfano kusema Warumi mlango wa kwanza, anasema kama vile ambavyo walikataa kuwa na Mungu katika fikra zao, Mungu aliwaachilia waufate upotevu. Mungu anatupa nafasi, anasema nitumikieni, njoni kwangu ninyi. Anasema wakikataa, anasema waacheni. Anasema tena sehemu anasema nendeni mkawaite waingie kwenye Mathayo 22, kwenye Luka 14. Wakakataa wakasema baadaye akasema sasa nendeni mkawaite watu wengine hao masikini na vilema na vipofu na nini waje. Anasema wale waliokuwa wamepangiwa hakuna hata mmoja, na nimeapa hawataingia tena. Ndicho alikuwa anasema watu leo hii wa Kristo wanazaliwa kwenye Ukristo. Biblia ziko pale, neno la Mungu liko pale, kila kitu kiko pale, lakini watu wanaamua kuitumikia dunia, kuisikia sauti ya dunia. Wakienda kanisani wanaenda tu kufanya ili mradi tu tarehe zimefika, siku imefika, wanaenda kujifurahisha na kurudi, lakini wanaishi dunia na walio wengi unakuta hawajawahi hata kuokoka. Mungu anasema anawaachilia. Anatumia neno reprobate. Reprobate ni kukataliwa. Kwa hiyo picha hii ndio inayokuja mistari inayofuata katika kufunga. Anasema hili ni fundisho kubwa. Watu wanaanza wanamkataa Mungu, anasema basi anawaachilia katika upotevu wao. Tutakuja kuliona. Mistari inayoendelea pale tutaendelea kufunga kama tutakwenda kwenye kufunga sehemu ya mwisho ya leo. Kwa mfano mstari ule wa 11 anasema ndipo alipozikumbuka siku za kale. Mungu muda wote hasira yake ni sio ya kudumu. Labda tumchukize Mungu sana. Unaweza kumkosea Mungu. Anasema mwenye haki huanguka mara saba na kusimama. Lakini mpumbavu muovu hawezi akasimama. Maana yake hao watu walikuwa amewapa wokovu. Baadaye wakamhuzunisha Roho wa Mungu. Inapatikana pia katika Efeso 3, Efeso yes 4:30 kumhuzunisha Roho wa Mungu. Lakini Mungu akageuka akawapiga. Baadaye akakumbuka rehema zake akawasaidia. Leo kikubwa ni kwamba tukienda kwa Mungu tukamkosea tuwe tayari kurudi kwake. Lakini sio kurudi kwa habari zile zile. Lazima tuwe tunakuwa kila wakati. Tunaendelea. Tunafunga, anasema mstari wa 11 anasema ndipo alipozikumbuka siku za kale na za Musa, anaanza nakumbuka historia ya wokovu wake. Akamkumbuka nyakati za Musa.
Anasema yuko wapi yeye aliyewapandisha toka baharini pamoja na wachungaji? Anakumbuka makusudi yake ya kwanza kujitolea waokolewa. Anaendelea. Anasema mstari ule wa 10 na moja unakoishia anasema yuko wapi yeye aliyetia kati yao roho yake mtakatifu. Mstari 12 anasema aliyewaongoza kwa mkono wake mtukufu, kwa mkono wa kuume wa Musa, aliyewatenga maji mbele. Hapa anaongelea safari ya kupita katika safari ya ukombozi kutoka katika Misri kupitia katika bahari ya Shamu ili ajifanyie jina lake milele, aliyewaongoza vilindini kama farasi jangwani wasijikwae, kama ng'ombe washukao bondeni, roho ya Bwana akawastarehesha. Ndivyo alivyowaongoza watu wake ili ujifanyie jina lenye utukufu. Tazama toka mbinguni ukaone toka makao ya utukufu wako na fahari yako. Uko wapi wivu wako na uweza wako? Bado anagusa Mungu ana wivu. Mungu anasema awe na wivu, na tunaona kwamba neno la wivu ni neno zuri kimsingi, lakini kuna wivu mbaya vile vile. Lakini sehemu kubwa ya wivu ni mzuri, kilicho kibaya inaitwa husuda. Anasema uko wapi? Kwa hiyo tunaona kwamba ni Mungu asiyeruhusu dhambi ziendeende tu. Mungu tuonyeshe wivu wako. Wale watu walikuwa wamewakomboa sasa bado wamekombolewa au wameshatoka? Anachukua hatua na kadhalika. Sasa ni habari inayoendelea inafunga katika hali kama anasema mstari wa 16 anasema maana wewe ndiwe Bwana wetu, ijapokuwa Ibrahimu hatujui wala Israeli hatukiri, wewe ndiwe Bwana. Kwa ufupi ni kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kukukomboa. Uwe ni Ibrahimu wako, awe ni mchungaji wako, awe ni baba yako wa kumzaa, wa kuzaa na mama na nani, Mungu ndiye mkombozi wetu. Na ujumbe wa leo katika ile eneo ni kwamba jitahidi kuwa na Mungu moja, kuwa na mahusiano yako na Mungu moja kwa moja, yasipitie kwa mtu mwingine. Sisi wahubiri tuje tu kufanya vile kama kukufungulia mlango, lakini wewe ndio umtafute Mungu wako. Ndicho anachosema hata kama Ibrahimu na nani nini ndio hao waliokuwa mababa wa imani walioleta imani. Lakini anasema hata kama na Israeli na nini watatukataa na nini, lakini wewe ndiyo Mungu wetu, ndio baba yetu. Leo hii Wakristo wengi hawana Mungu wao. Mungu wao wanasema mimi ni Mungu, mimi ni binti wa fulani. Mimi ni kijana wa sijui wa Gwajima, sijui kijana wa nani. Hawataki kuitwa vijana wa Kristo, mabinti wa Kristo. Na unakuwaje binti wa Kristo na kijana wa Kristo na baba wa Kristo na mzee wa Kristo na mtoto wa Kristo na wote ni watoto wa Kristo? Ni kuwa na mahusiano na Kristo. Baada ya wokovu, soma neno lako, kuwa na ratiba yako. Kama vile ambavyo hukumbushwa na mtu kula, usikumbushwe na mtu kusoma neno la Mungu. Ndicho anachosema. Kwa hiyo mistari iliyobaki ni hoja zile zile, nitaishia hapa kwa ajili ya muda. Lakini ukiona mwishoni wanaanza kama kumlaumu Mungu. Ndio tabia ya wanadamu. Yaani unaenda unakosea na tushaiona kwamba Mungu mara nyingi watu tunamlaumu Mungu kwa makosa yetu. Kwa mfano, unamwomba Mungu sana, Mungu hakujibu. Mungu alisema hasikii maombi ya wenye dhambi. Mungu mbona kama hujanisikia kana kwamba Mungu amekosea. Hapana, Mungu ni mtakatifu. Najiambia mimi, sikwambii wewe. Au nakwambia wewe baada ya kujiambia mimi. Watu tunashindwa Yesu anasema chochote mtakachokuomba nitakifanya kwa jina ili kusudi Baba atukuzwe katika mimi. Lakini huku nyuma amesema kwenye Mithali anasema Mungu hasikii, sikio la Mungu alisikii sala ya wenye dhambi. Hasa zile dhambi za makusudi. Sasa usipopata jamani Mungu inaonekana Mungu ametuacha. Na hapa anasema Mungu mbona umetukosesha? Hapana, tusimkufuru Mungu katika hili. Ukiomba kitu kisipotimia jua ni mawili. Either sio mapenzi ya Mungu au tumekiomba vibaya, hatuko katika hali nzuri ya kukaa vizuri na Mungu. Kwa kweli. Kwa kweli na ndiyo maombi ya Wakristo wengi yanakoishia. Wakija hapa wanasema mimi kila ninachokiomba na kipata, wanakuwa wanawadanganyeni. Kama atakaye Paulo mwenyewe aliomba akamwambia Mungu, anasema nilimuomba Mungu mara tatu aniondolee mwiba wa shetani. Mjumbe wa shetani anasema niwekea mwiba na udhaifu wake. Mungu akasema nini alimwambiaje? Wakorintho.
Akamwambia kwamba neema yangu ya kutosha.
Yeye anasema neema yangu ya kutosha, kaa nayo hivyo hivyo. Na ukisoma inaonekana Paulo alikuwa amepofuka tangu alipopata mwanga mkali ule wakati anaenda kuokolewa. Inaonekana kile kilema hakikumtosha. Ukija kusoma katika kitabu cha Wagalatia Ambapo alikiandika kwa mkono wake, sehemu nyingine alikuwa anapata msaada wa kina Tertio. Anasema angalia sasa hii nimeandika tena, angalia kwa herufi kubwa. Nianza kutumia mwandiko mkubwa wa kwangu. Yaani kama kipofu, yani ni kama anaandika na chaki. Kwa sababu alikuwa haoni. Ndicho tunachoamini. Ndicho alichokuwa anakisema kwamba kuna kitu aliomba Mungu. Leo unaweza kumwomba Mungu akuondolee ugonjwa fulani, Mungu asiuondoe. Wakati mwingine unajua ni kwa nini? Anataka kutukumbusha kwamba bado tuko duniani, hatujafika. Duniani kuna magonjwa. Duniani kuna mateso. Mungu akituruhusu tuishi raha mstarehe duniani, hatutaona sababu ya kuzitafuta mbingu. Ndiyo ujumbe. Yamkini Paulo alikuwa anatamani awafike mbinguni apate macho yake yamrudie. Anasema mimi niende niishi ni duniani yote ni sawa tu. Tutaishia hapa. Tumshukuru Mungu. Baba mbinguni, tunakushukuru kwa maana fadhili zako. Asante Mungu kwa sura hii ya 63, na tunapokaribia kumaliza kitabu hiki Mungu tunaamini umenena na sisi mara nyingi na zaidi utatupa neema yako ya kukusikia zaidi katika sura nyingine, katika vitabu vingine Mungu. Baba, bariki kila mmoja aliyejihudhurisha hapa. Naomba maneno haya Baba yakaumbe kitu kizuri katika mioyo ya wasikia waliokusikia hapa na hata wanaotusikia kutoka mbali, mfalme wa ajabu. Tunaomba Mungu atukusanye wakati mwingine kutulisha tena rohoni. Na wafunika kila mmoja aliyeko hapa hata wakati wa kuondoka na kwenda nyumbani. Mungu aende pamoja nao, ukakutane na mahitaji yao, ukakutane na utoshelevu wao. Mungu ukakutane na njozi zao, ukakutane na maisha yao ya kila siku, mfalme wa ajabu. Wewe ndio unajua wamepungukiwa wapi, ndio wapi ambapo wamejaa na wapi wanahitaji Mungu wewe wa mbinguni kuwabeba na kuwapitisha katika machungu na mabaya ya ulimwengu, mfalme wa ajabu. Baba, asante kwa kutupenda. Bariki watoto wetu, bariki nyumba zetu, bariki kanisa lako, bariki majirani zetu hapa wanaotuzunguka, bariki kazi yako, bariki wasikilizaji walioko mbali, mfalme wa ajabu, wanaotufuatilia kutoka mbali. Mungu wa mbinguni tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba kushukuru na kupokea. Amen.